Haya, tunaendelea na tutafahamu mbivu na mbichi kuhusu upatikanaji wa vitambulisho vya taifa, ambapo hivi tunavyozungumza vipo vingi ambavyo vimebaki kwenye ofisi za serikali za mitaa na vijiji vikisubiri wenyewe wakavichukue, lakini bado kwa kiasi kikubwa watu hawajitokezi kwa wingi kama inavyotarajiwa, kwa sababu hamu ilikuwa kubwa kuona kwamba watu wanapata vitambulisho vyao. Vitambulisho vimetengeneza, kwenda kuvichukua nayo imekuwa changamoto. Sasa tutafahamu pia kwa wale ambao walijiandikisha katika maeneo fulani ambako vitambulisho vyao vimewafikia na wakasafiri, sasa hivi wanaishi maeneo mengine, ni utaratibu gani ambao utatumika kuwapatia vitambulisho vyao. Na tayari tunao maafisa hawa waandamizi kabisa kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kwa ajili ya kulizungumzia hilo. Lakini pia tujikumbushe, kabla sijawatambulisha, tujikumbushe hali ilivyokuwa kwa ni Desemba 19 mwaka jana, ambapo walitambulisha na kututangazia kuhusiana na utengenezaji wa vitambulisho na utaratibu wao sasa wa kuvigawa nchi nzima.
Ya uzalishaji mkubwa wa vitambulisho vya taifa baadhi ya kata jijini Dar es Salaam, vitambulisho hivyo tayari vimefika, lakini mwamko wa wananchi kuvichukua bado ni mdogo.
Nimepokea vitambulisho zaidi ya 600 vya wakazi wa mtaa wa CVU vya uraia. Wachache wamejitokeza kuja kuvichukua, japo wengine wanakuja vitambulisho vyao wanakuta havipo, havijafika. Wakati vitambulisho kwanza havijafika, walipopata taarifa wengi walijitokeza, lakini kwa sababu vilikuwa havijatufikia tuliwaahidi kwamba kuanzia Jumatatu waje kuvichukua, lakini mpaka jana ni kama watu wanne tu waliokuja kuvichukua hivyo vitambulisho.
Mkoani Kigoma, zoezi la uchukuaji wa vitambulisho hivyo ni changamoto pia, hatua iliyolazimu NIDA mkoani humo kuomba kuongezewa muda ili waweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Kwa maana vitambulisho tulivyogawa mwezi wa 5 havikufika hata nusu ya vitambulisho tulivyotegemea, lakini tukafikiri kwamba ni kwa sababu ndio ilikuwa awamu ya kwanza, wengine hawakuwa na taarifa. Kwa hiyo tukaendelea kutoa elimu kupitia redio na vyombo vingine vya habari. Siku hizo zimepita sana, na tuliomba mahususi kwa sababu tuliona kwamba ni kipindi cha kilimo. Kwa hiyo tukaomba kwamba watu wengine ambao walikuwa mbali mashambani, basi tuongezewe muda ili vitambulisho viendelee kuwepo katika maeneo ya vijiji na kata zao ili waendelee kuchukua.
Suala la wanafunzi wa vyuo kumaliza masomo na kwenda maeneo tofauti nalo linatajwa kuwa changamoto inayosababisha zoezi la ugawaji vitambulisho kutokukamilika.
Ukiangalia kitakwimu mwaka 2018 19, kuna wanafunzi walikuwa katika chuo cha SUA, MUM pamoja na Jordan. Mpaka wamemaliza vyuo vitambulisho vilikuwa bado havijatoka. Na sasa hivi vitambulisho vimetoka. Kwa kata hizo za Magadu, Mazimbu, Kichangani kumekuwa na changamoto ya vitambulisho vingi kuto kuchukuliwa kwa sababu wengi walikuwa wanafunzi na sasa hivi wako sehemu mbalimbali.
Msisitizo wa NIDA ni wananchi waliojiandikisha kufika katika ofisi za kata ili kuchukua vitambulisho vyao kabla ya siku 14 tangu kupokelewa kwa vitambulisho hivyo.
Zoezi hili kwa ujumla wake linaendelea vizuri sana katika mikoa hiyo 7 ambayo tuliitangaza hapo kabla. Nilikuwa nazungumza kila siku ninazungumza na maafisa wetu wa usajili na hata hii leo nilikuwa nazungumza nao ili kupata ripoti kuona kwamba zoezi hili linaendeleaje katika mikoa yao. Kwa ujumla zoezi linakwenda vizuri sana ukiacha changamoto ndogo ndogo kidogo za hapa na pale, kwa mfano masuala kidogo ya usafiri, miundombinu katika baadhi ya maeneo, mvua hizi zimeharibu miundombinu na nini. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto ya kusoma maeneo ni mbalimbali kulingana na jiografia ya nchi yetu na wilaya zetu najua. Kwa hiyo kumekuwa na ucheleweshaji wa kifani mdogo sana tofauti na tulivyokuwa tumetarajia. Mpaka dakika hii tumezalisha vitambulisho milioni 18 na nukta sita, milioni 18.6 ambao tayari zimekwisha mpaka dakika hii, kati ya wananchi ambao tumewasajili na kuwapa namba za utambulisho 20,000.7.
Kwa hiyo tumezalisha 18 na nukta. Utaona ni vitambulisho vingi sana ambavyo tumezalisha na tunaendelea, sio kama tumestop, tunaendelea kuzalisha kwa sababu baada ya hii mikoa 7 tutakwenda kwenye mikoa mingine tena ambayo kwa awamu mingine mitano na baadaye tutamalizia tena mingine mitano mpaka kufikia mwezi wa pili tuwe tumeshamaliza, na mwezi wa tatu tuhakikishe wananchi wote wamepata vitambulisho vyao.
Baada ya kukaa katika ofisi za kata kwa siku 14, vitambulisho hivyo vitahamishiwa katika ofisi za NIDA ngazi za wilaya. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Huyo uliyemuona akizungumza hapo kwa bashasha kabisa ni huyu hapa, msemaji wa NIDA. Msemaji wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Geoffrey Tengeneza.
Naam.
Naona mnazidi kutengeneza vitambulisho.
Kabisa bwana, kabisa.
Vipo vya kutosha, lakini watu hawaendi kuchukua.
Hilo ndio tatizo na changamoto tunakwenda nalo sasa hivi, tushughulike nalo.
Ndio tunashughulika nalo sasa hivi. Haya, tutajua mbivu na mbichi, lakini sambamba naye pia yupo Ayubu Mwenda. Huyu ni afisa usajili mwandamizi kutoka mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Karibu sana.
Asante sana.
Na Hilda, hivi karibuni hawa NIDA na RITA wataungana. Kwa hiyo baada ya kutangaziwa kwenye michakato ule wa kuongeza ufanisi wa mashirika ya umma. Karibuni sana. Tuna mengi ya kuzungumza leo, lakini kubwa ni kujua sasa wananchi watapataje vitambulisho vyao, kwa sababu changamoto zipo na nyingine tutaona jinsi gani mnavyozishughulikia, lakini wananchi nao pia wana maswali yao na wao pia tutayajibu. Lakini kwanza tujue hali ikoje mpaka sasa hivi, kwa sababu mara ya mwisho nafuatilia Januari 7 ilikuwa tuna vitambulisho milioni 17 vipo kwenye ofisi za serikali za mitaa na vijiji. Sasa hivi tunavyo vitambulisho kiasi gani, na tathmini yenu ama hali ya wananchi kujitokeza kuvichukua kwa sasa hivi tunavyozungumza ikoje? Kwa sababu hivi karibuni tumeona kuna hiyo changamoto. Tengeneza.
Asante, nakushukuru sana Bwana Goodluck kwa swali zuri na zaidi kwa kutualika ili tuendelee kuzungumza na wananchi kuhusu swala hili muhimu sana kwa taifa na kwao vile vile, na hasa kulingana na changamoto ambayo sasa inaonekana kujitokeza ya watu kutokwenda kuchukua vitambulisho hivyo. Hali halisi kama ulivyodokeza, vitambulisho vinaendelea kutolewa kwenye ofisi ya serikali za mitaa. Tumezalisha mpaka kwa takwimu za juzi hapa tarehe 13, kati ya NIN ama wananchi waliopata namba za utambulisho wa taifa 20 milioni nukta nane, tumefanikiwa kuzalisha na kusambaza vitambulisho milioni 19 na nukta kidogo hivi au na ushie kidogo hivi ambavyo tayari vimepelekwa kwenye ofisi za serikali za mitaa, ofisi za vijiji, vitongoji na shehia kwa upande wa Zanzibar, ili wananchi waweze kwenda kuvichukua huko.
Yes.
Wananchi wanaendelea kujitokeza kuchukua, lakini nikiri sasa, ambapo ndo narudi kwenye swali lako, hali na tathmini halisi ya uchukuaji wa vitambulisho bado inatuonyesha kwamba kasi sio nzuri kama jinsi ambavyo tulitarajiwa, au kama jinsi ambavyo kelele za wananchi wakati ambapo walikuwa hawapati vitambulisho ilivyokuwa kubwa, na hali halisi ya sasa uchukuaji haviendani, kwa sababu katika mazingira yale na kwa shauku waliokuwa wakionyesha wananchi kwamba wanahitaji vitambulisho na nini, basi tulitarajia baada ya kutoa sasa vitambulisho hivi basi wananchi nao wangerespondi vizuri sana kwenda kuvichukua hivyo vitambulisho.
Ndio.
Kwa hiyo ukitazama bado kasi sio nzuri ya kuchukua hivyo vitambulisho, na bila shaka kutakuwa na sababu zake, lakini kimsingi bado hairidhishi na kwa kweli haiendani na ile kiu ambayo ilionyesha Watanzania wakati ambapo vitambulisho vilikuwa bado havijafika katika maeneo yao na uzalishaji bado ulikuwa sio mzuri.
Mmeanza kutoa kwa awamu tangu mwanze kutangaza zoezi hilo, mpaka sasa ni maeneo gani hasa ambayo bado changamoto hiyo imekuwa kubwa ama idadi kubwa ya vitambulisho vilivyopelekwa bado havijachukuliwa? Maeneo gani hasa?
Asante. Mpaka tunavyozungumza hii leo tayari tumekwisha zalisha vitambulisho na kupeleka vitambulisho kwenye mikoa 12. Mwanzoni tulianza na mikoa mitano wakati tunazindua ile zoezi pale mkoani Mara, tulianza na mikoa mitano ambayo ni mikoa ya Mtwara, Lindi, Kagera, Mara Kwa hiyo ilikuwa kama mikoa mitano na baadaye tukafuata mikoa saba ikiwemo Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Mbeya pamoja na Ruvuma na Morogoro.
Yes.
Yes. Sasa hivi tunavyo zungumza, kwa hiyo ukitazama ni mikoa 12. Kwa sasa tunajiandaa kwenda kwenye mikoa mingine 9. Kwa hiyo hali halisi katika mikoa hii 12 inaonyesha kwamba tatizo la kusuasua kuchukua vitambulisho ni kubwa zaidi katika maeneo ya mijini. Katika maeneo ya mjini hii tatizo inaonekana kwamba ni kubwa zaidi ukilinganisha na maeneo ya vijijini. Maeneo ya mijini wananchi kasi yao ni ndogo sana tofauti na mjini na vijijini. Sasa katika tafiti ambayo tumeendelea kufanya na kujaribu kuona kwamba pengine changamoto nini, tumekuja kugundua kwamba matumizi ya namba za utambulisho wa taifa katika kupata huduma kwa wananchi yamekuwa ni sababu mojawapo ambayo imesababisha kasi hii kuwa si nzuri kubwa sana hasa katika maeneo ya mjini.
Yeah.
Kwamba unapokuwa na namba ya utambulisho wa taifa una uwezo wa kupata huduma sawa sawa na mtu mwenye kitambulisho cha taifa. Tukumbuka tumekuwa tunaiongea sana.
Yeah.
Wakati ule ambapo vitambulisho vilikuwa bado havizalishwi kwa wingi, tulikuwa tunatoa namba kwa wingi sana ili wananchi wasikose huduma, wapate huduma hizo bila shida yote, na walikuwa sawa wanaweza wakapata hizo huduma, wanakwenda napata. Kwa hiyo hali hiyo inaendelea mpaka sasa kwamba ukiwa na namba unapata huduma zile bila shida yote ile. Maana ni kwamba tayari wewe utambulisho wako upo sawa sawa na mtu ambaye akiwa na kitambulisho cha taifa. Sasa hiyo kwa maeneo ya mjini imekuwa nayo ni changamoto kwamba watu wanaona kwamba kwani nina haraka gani,
Tayari sina namba.
Tayari namba ipo na huduma inapatikana.
nina tayari namba ipo na napata huduma kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini sababu nyingine ya pili ni hulka na sijui niseme na tamaduni za wakazi wa maeneo ya mjini. Wakazi wa maeneo ya mjini kwa kawaida huwa tuna ile kuona kwamba hatuna haraka sana na mambo, kukimbia ile papara kukimbilia mambo kwamba sisi sio watu wa haraka haraka kihivyo na nini, tutakwenda taratibu kwa muda wangu. Yani hatuna ile hulka ya kufanya vitu kwa haraka haraka, kama imetokeza niende haraka nikachukue na nini, kwamba atakuwa na utaratibu, sina haraka. Kuna hulka hiyo ya watu wa mjini, na kulingana tu kwamba unajua watu wa mjini wana style kufanya maisha yao ni my light people na nini. Kwa hiyo sio watu wa kukimbia kimbilia sana vitu na nini. Hiyo nayo inasababisha vile vile. Lakini sababu nyingine ya tatu ni wafanyakazi ambao walikuwa wanaishi maeneo ya mjini na walijisajili wakiwa katika maeneo haya ya mjini wakati wao kujisajili na utambuzi, lakini sasa baada ya vitambulisho kuwa vimekwisha kutoka, kwa sababu wengine ni muda mrefu kidogo na nini, amekwisha hamishwa. Kwa hiyo wapo ambao wamekwisha hamishwa katika maeneo ya kazi ambayo walikuwa wanafanya, wako mikoa mingine ama wilaya nyingine ama maeneo mengine huko na nini na nini. Kwa hiyo vitambulisho vimekuja katika maeneo ambayo walikuwa wamejisajili na ambayo ndio walikuwa wanatarajiwa wangevichukua pale vitambulisho. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto nyingine. Changamoto nyingine ambayo nayo imechangia katika maeneo haya mjini ni wanafunzi katika vyuo, taasisi za elimu za juu. Walikuwa wamejisajili wakiwa wanasoma, na sasa vitambulisho vimekuja baada pengine ya wao kuwa wamekushamaliza, wamekusha toka pale kwenye vyuo walikuwa wanasoma katika mikoa na miji ile au wilaya zile, wamekwenda wamepata ajira katika maeneo mengine, mikoa mingine, wilaya nyingine, vijiji vingine huko na sio maeneo yale, au pengine hata nje ya nchi wamekwenda huko na nini. Sasa vitambulisho vimekuja katika maeneo yale ambayo walikuwa wamejisajili na ambao ndio walitegemea kwenda kuchukua hapo. Kwa hiyo kuna hizo changamoto ambazo kwa penye maeneo ya mjini ndio zimesababisha tunafikiri kwamba hali imekuwa hivyo. Lakini
Haya, tutaona mnazitatuaje hizo changamoto na kimsingi pia naona tutaka kuuliza swali kabla sijaendelea.
Naam, nitaka kuongeza kwa sababu tunagusia hapa masuala kadha wa kadha na Tengeneza amegusia baadhi ya changamoto. Nikumbushe pia unaweza ukatuma kama unataka ama unahitaji kupata ufafanuzi hasa katika mchakato huu wa ugawaji wa vitambulisho vya NIDA. Kama kuna changamoto ambayo umeipitia na unataka kupata uelewa zaidi wa namna gani ambavyo unaweza ukafanya vizuri, kupitia namba yetu ya WhatsApp unaweza ukatuma ujumbe 0763809770.
Haya, tunaye afisa msajili, afisa usajili mwandamizi anashughulikia masuala ya registration. Mpaka sasa hivi tuna Watanzania wangapi ambao sasa vitambulisho vyao viko tayari na wangapi ambao wamejisajili bado vitambulisho vyao havijatoka, bado vinachapishwa, Na wangapi ambao wanatakiwa kujisajili bado hawajasajiliwa? Mnayo hiyo tathmini?
Tathmini ipo na kutokana na matarajio ambayo tumejiwekea kama mamlaka kwa wale watu ambao wamefikisha miaka 18 na kuendelea ambao tunategemea kuwasajili. Ukiangalia katika matarajio tumeweza kusajili so far mpaka saizi watu milioni 24.5. Hao tuliowasajili milioni 24.5, watu milioni 20.8 tushawapatia namba za utambulisho NIN ambazo ndo kama alivyosema kiongozi hapa zimeendelea kutumika katika hatua mbalimbali. Lakini hapa hivyo tumeweza kuzalisha na kusambaza vitambulisho milioni 19 kama alivyosema, na tumegawa milioni 14. Sasa haya ni matarajio ambayo tulikuwa tumejiwekea, lakini bado kuna watu kutokana na sensa ambayo imetoka hivi karibuni, kuna takribani kama watu milioni 6 hapa ambao tunategemea tuweze kuwasajili sasa kwa kipindi cha miaka 10 ya sensa ambayo inatoka. Hao ndio watu ambao tunategemea kuwasajili. Na ukijumlisha wale watu ambao tumekuwa tukiwapata wanaofikisha miaka 18 kila ikifika kila siku, kuna hiyo takwimu ambayo inakuja ambao haizidi milioni 1.5 kutokana kwa kila mwaka wa fedha ambao tukiwa tukisajili watu. Kwa mategemeo hasa ya kila mwaka wa fedha ni watu karibia milioni 1.5 tunategemea kuwasajili kuweza kupata namba za utambulisho wa taifa na vitambulisho vya taifa pia. Yes.
Mwenda katika usajili, mnaandika taarifa za hawa ambao mnawasajili, ikiwemo namba za simu na taarifa nyingine kama hizo. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, mfano swali ambalo nimewahi kukutana nalo ni kwa nini situmike njia ya kuwasiliana nao ili kujua hasa kitambulisho chake kiko eneo gani, ama hata kupitia zile jumbe kwamba wewe kitambulisho chako kiko ofisi hii, kwa sababu baadhi wameonekana wakienda katika ofisi hizi ambazo mmeziainisha serikali ya mtaa, anakuta hakuna.
Wako wapi? Nenda kachukue. Kumbe kiko sehemu nyingine.
Asante. Pengine nianze kwa kutoa ufafanuzi hilo kama atakuwa na nyongeza mwenzangu atanani. Ni kweli kwamba katika kujisajili kwenye fomu yetu pale tumekuwa tukiambia watu waweke namba zao za simu. Kilichojitokeza, unajua ili uweze kusajiliwa na kupata namba ya simu, takwa na sharti mojawapo ni lazima uwe na kitambulisho cha NIDA ama namba ya utambulisho wa NIDA. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa huyu mtu anakuja kujisajili, hana, maanake ni kwamba hana kitambulisho cha taifa, hana namba ya utambulisho wa taifa, ndio anakuja kujisajili apate hivyo vitu. Akivipata hivyo ndio anakuwa eligible sasa na sifa ya kwenda kusajili hata laini ya simu na nini na vitu kama hivyo. Kwa katika ujumla wake, muktadha wa kawaida, unaona ni ngumu huyu mtu kuwa na simu ambayo ni ya kwake kama ya kwake, kwa sababu anakuwa hana. Sasa wengi kilichokuwa kinafanyika ambacho wamekuwa wakikifanya, anakwenda pale sehemu ya kujisajili namba ya simu, basi ataweka namba ya simu ya jamaa yake, ndugu yake, ama rafiki yake, ama vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinajitokeza. Sasa mnachokizungumza tumekuwa tunakifanya kwamba kuna zile simu wameziacha pale, tuna kituo chetu cha huduma kwa mteja ambapo tunakuwa tunapelekea vile vile message baada ya vitambulisho hivi kutoka, lakini hata maafisa wetu kule wilayani na nini, na wao wamekuwa wakitumia wenyewe kwenye ofisi kuwapelekea hizo taarifa na nini. Lakini changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukiipata ni kwamba nyingi ya namba zile ambazo umeziandika kwenye fomu zile kwamba hizo ndio namba zao pale, kama nilivyosema, unakuta nyingi sio za kwao. Sio za kwao kwa sababu alikuwa hana namba ya kitambulisho cha taifa, na sharti mojawapo sasa ni kuwa na namba ili uweze kupata hiyo nani. Kwa hiyo anaandika namba ya mtu. Sasa unakuta namba sio za kwao. Kwa hiyo changamoto kubwa inatokeza, unapiga nyingi zinakuwa hazipatikani kwa sababu pengine kwanza ni muda mrefu na pengine mtu alifanya uzembe mwenyewe namba hakwenda kuna nini, kwa hiyo zinakuwa zimefungwa. Ama kwa sababu ya muda mrefu wale watu walikwisha badilisha namba na vitu vya namna, wale ambao waliweka namba zao za simu ambao ndio wahusika wenyewe. Kwa hiyo unakuta namba zao zinakuwa hazipatikani. Lakini zipo ambazo zinapatikana. Zinazopatikana nyingine unakuwa unaambia huyu bwana ni ndugu yangu alitumiaga namba yangu, basi ngoja nitamfikishia taarifa. Nitamfikishia taarifa, lakini hao nao wanakuwa ni wachache kiasi hicho.
Ila tengeneza, unajua nyinyi mlichokifanya mmekusanya vitambulisho in bulk, yani vingi vingi, afu mnavipeleka kwenye hivi vya huku hivi, yani hamja, yani zoezi lenu la kugawa vitambulisho si la kumtafuta mteja wenu, mteja mahususi kwamba huyu mtu ndio alikuja kujiandikisha, tunamtafuta yeye kama yeye.
Mmoja mmoja.
Lakini nyie mmevikusanya, mmevipeleka kwenye hizi ofisi. Mnadhani hiyo njia itakuwa na ufanisi? Kwa sababu matokeo yake ndo kama hivi, mtu sehemu alikojiandikishia hayupo tena, haishi tena pale. Labda yuko mbali kama mwenyewe ulivyokiri. Lakini pengine kwa mfano mimi nilijiandikisha mwaka 2016 maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo nilikuwa niliandika namba yangu ya simu. Sikuwa isajili kwa NIDA kwa sababu ilikuwa bado sijapata.
Namba ya NIDA.
Lakini wakati wa kuja kusajili ni ile ile namba ambayo nilifanya kama verification. Kwa hiyo ikawa imesajiliwa lakini namba ya simu haijabadilika, ni ile ile. Na nafikiri wengi pia ndio hivyo hivyo, hawakubadilisha namba zao wakati wanasajili namba zao kwa namba ya NIDA. Sasa hizi namba kwa nini hamzitumii kumtafuta mtu mmoja mmoja ili apate kitambulisho chake, badala yake mmevichukua vingi mmevipeleka kwenye hizi ofisi?
Asante sana. Hivi sasa kuna utaratibu ambao tunaufanya wa mtu kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika TCRA, ambao ndio wanahusika na masuala ya mawasiliano na simu, kwamba mtu huyu ambaye tayari amekushajisajili na kitambulisho kimetoka, as long as kuna jina yake pale na nini na nini, basi tunaweza tukatrace kupitia hizo mamlaka kupata namba zao ambazo zinatumika hivi sasa wanazitumia. Sawa, ili kwamba sasa hao kwa kupitia hizo namba zao tunatumia huo ujumbe na hizo taarifa. Kwa hiyo kuna mawasiliano ambayo yanafanyika, mchakato ambao unaendelea kati yetu na TCRA ili kufanya hicho kitu kwamba sasa tuwapate kwa namba zao halisi ambazo wanazitumia, kama ni hizi hizi, kama ni wakishabadilisha, lakini tuna majina yao pale ili sasa watumie huo ujumbe. Lakini nataka kusema ni kitu
Lakini wakati huo vitambulisho tayari vishapelekwa huko mikoani.
vimeshapeleka, nataka kuzungumza, lakini sasa wakati huo tukubaliane na tuelewane kitu kimoja. Tunafanya hii kama jukumu, kama ziada. Kama ziada tu kwamba tumezalisha vitambulisho viko pale, lakini tunataka vichukuliwe. Lakini ni jukumu la mwananchi aliyejiandikisha yeye kwenda kufuatia hicho kitambulisho. Sisi tunaona vizuri. Hili ni jukumu lake yeye. Umejisajili ukatueleza kitambulisho changu nitachukua mahali fulani. Sasa kweli hujitokezi kwenda kuchukua, unakaa mimi mpaka wanitafute waniletee kitambulisho. Hilo ni jukumu lako wewe. Ulituandikia kwenye fomu wakati unajisajili kwa mimi najisajili, kitambulisho changu kishakuwa tayari, naomba kipelekwe mahali fulani nitakapokwenda kukichukua. Kwa hiyo tunatarajia juhudi za kwanza wewe mwenyewe mwenye kitambulisho ndio uzifanye. Ni wajibu wako wewe, usigeuze huo kwa wajibu wangu mimi taasisi. Mimi nitafanya ziada tu kama kwa sababu ninacho pale, sitaki ndio kukaa, nitafanya. Ndio jitihada ambazo zinafanyika. Tunatumia call center kama nilivyokuambia, kutuma SMS na kupelekea ujumbe zinazopatikana, wanapelekewa hizo taarifa. Lakini kuna masuala ambayo sasa hivi tunafanya na TCRA ili sasa tupate majina yao na namba zao wanazozitumia tuwapelekee huko. Lakini hizo ni jitihada tunazifanya sisi kama nyongeza tu kwa maana, lakini jukumu la msingi ni la kwako wewe. Lakini pia tumeweka taarifa kwenye tovuti na namba hivyo na nini, zote hizo ni katika kuhakikisha kwamba vitambulisho vinafikia wananchi. Lakini jukumu la msingi na la dhati ni la wewe mwananchi mwenyewe sasa kufuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimsingi tunakifanya ili kuhakikisha kwamba angalau hizi taarifa zinaendelea kwenda.
Naam.
Labda pia kwa kuongezea pia hapo, tulivyozalisha vitambulisho hatujavipeleka tu moja kwa moja kama wanavyoona. Tumefanya sorting, kuvichambua vile vitambulisho kwa kila kijiji au mtaa. Kwa vimeenda pale na vinaenda sambamba na display list, ile karatasi ambayo ina list ya majina ya watu ambao vitambulisho vyao vinapatikana pale ambao vimeshafika. Inabandikwa kwenye bao za matangazo za ofisi za watendaji wa kata na vijiji. Kwa mwananchi akienda pale anaangalia kile kitambulisho chake kipo hapa, anaenda anakichukua kile kitambulisho chake kwa utaratibu ambao umewekwa na ofisi husika. Lakini pia vile vile kama alivyosema kiongozi, tumeweza pia kwenye tovuti yetu ya mamlaka. Kwenye tovuti pale kuna kisehemu kimeandikwa kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa kina alama ya plus. Unabonyeza pale. Ndani kuna section mbili. Kuna moja ijue namba yako ya kitambulisho cha taifa NIN, na nyingine fahamu kitambulisho chako kilipo cha taifa. Kwa hiyo ukiingia pale kwenye fahamu kitambulisho cha taifa, utaenda moja kwa moja itakupelekea wilaya, kwenye mkoa.
Yeah.
Utaenda mkoa ambao ulijiandikisha, utabonyeza. Itakupelekea sehemu za wilaya. Wilaya utabonyeza ulipojisajili, itakupelekea kata, utabonyeza kata itakupelekea kijiji au mtaa ulipojisajili, utabonyeza kwenye ule mtaa, itakuletea listi ya majina ya wale wote ambao vitambulisho vimepelekwa kule.
Yeah.
Na hii hapa ni sambamba ya vitambulisho vyote.
Kumbuka kwamba vitambulisho hatujaanza kuzalisha hivi sasa kwa mkupuo.
Kwa hiyo kabla hujaendelea, kwa maanake mtu anaweza akajua kitambulisho chake kiko wapi kwa kuangalia tu kwenye simu yake au hebu rudia hiyo nani, naona ni
Yes, kwa kuangalia kwenye simu yake, kuingia kwenye website.
Hatua.
muhimu sana hiyo hatua hiyo.
Anaingia kwenye website ya NIDA www.nida.go.tz.
Ndio. Ndio.
Akiingia pia kwenye ukurasa wa NIDA, ataenda mwisho kabisa kuna kisehemu imeandikwa kitambulisho cha taifa.
Mhm.
Kitambulisho cha taifa plus, ina alama ya plus.
Yeah.
Atabonyeza pale.
Mhm.
Akibonyeza pale ndani kuna sehemu mbili zimeandikwa ijue namba yako ya kitambulisho cha taifa NIN na fahamu
Ndio.
Nafahamu kitambulisho cha kilipo.
kitambulisho cha taifa kilipo.
Ah.
Atabonyeza kifahamu kitambulisho chako cha taifa kilipo. Akibonyeza pale itamletea mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar.
Mm. Mm. Mm.
Ataenda kwenye mkoa husika ambao alisajili, atabonyeza.
Ndio. Okay.
Itampeleka kwenye wilaya aliposajili, atabonyeza.
Mhm.
Akibonyeza peleka kwenye kata aliposajili.
Ndio.
Kama ni kata ya Mikocheni itambonyeza pale.
Mm.
Atabonyeza, ataingia. Itamwonyesha mitaa yote iliyoko kata ya Mikocheni.
Mm.
Kwa atajua mimi nisajili labda Mikocheni A.
Mm.
Ataenda moja kwa moja Mikocheni A.
Mm.
Itamletea majina ya watu wote ambao vitambulisho vimefika kwenye ofisi husika.
Mm.
Kwamba ndo atajua pale kitambulisho kishafika.
Mambo mengine ni swala la elimu tu.
Na hiyo hapo hiyo imejumlisha pia na vitambulisho vyote ambavyo tulishazalisha awali, sio vya mkupuo.
Yeah. Aha. Aha.
Unapo tulishazalisha vitambulisho vikaenda mtaani. Wananchi hawakuvichukua takriban milioni 1, vitambulisho vilikuwa vimebaki, tukavikusanya vyote. Tukasema tuvirudishe ofisini. Tuvirudishe ofisini, tukasema hivi vitambulisho vitaenda sambamba na vitambulisho tunavyozalisha kwenye mass production ambayo tunaifanya sasa hizi kwenye hii mikoa.
Yeah.
Kwa hiyo vimerudi vyote kwa pamoja. Kwa atakuta display list ya majina yote yako pale na tuchukue kitambulisho chake pale.
Mm.
Na ameongea vizuri sana Bwana Goodluck mwenzangu hapa kwenye hilo ambalo nilikuwa nimeeleza tu kwa juu juu.
Yeah.
Kuna hiyo tovuti hiyo. Kwa hiyo tulikwisha itangaza, tukatangaza na namna ya kwenye magazeti, kwenye TV, kwenye redio, kuwafahamisha wananchi kwamba sasa tumetengeneza utaratibu huu ambao utakuwezesha kujua mahali kilipo. Zote hizo ni jitihada za kuwafanya wananchi afahamu kilipo, aweze kwenda kuchukua. Kwa hiyo ni swala la wao ku respond na kwenda kuchukua.
Mm. Niliona kuhusu mjadala ambao na wewe pia ulikuwa unajibu kuhusu watu wanauliza sasa ikiwa vimefika katika maeneo fulani lakini kule watu wameshasafiri, lakini kuna ndugu zao ambao wanafahamu hao watu ama watu wao wa karibu, watu wakawa wanauliza kuhusu uwezekano wa kumchukulia mwingine kitambulisho, labda pengine kupitia Morning Trumpet unaweza ukaitolea ufafanuzi hilo.
Kumchukulia.
Asante sana. Nilikwisha kuzungumza na umezungumza vizuri sana na nimekuwa nikieleweshwa kwamba tungependa kwanza niseme kabisa kwamba tungependa kila mwananchi aliyejisajili aende mwenyewe physically akachukua hicho kitambulisho.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani hilo ndio kitu ambacho tungependa sana.
Ndio.
Kwa sababu tunafurahi kuona aliyejisajili mwenyewe ndio anakichukua kile kitambulisho.
Mm.
Kwa hiyo katika hilo tukawa tunasema kwamba ni vizuri uende wewe mwenyewe, lakini tunafahamu kama mamlaka kwamba kuna changamoto ambazo zipo, mtu pengine hayupo, yuko mbali sana, amesafiri, yuko nje ya nchi na nini.
Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo. Sisi kama mamlaka tumesema kwamba kuna utaratibu ambao upo tumeweka. Wewe ambao unaona huwezi kwenda kuchukua hicho kitambulisho kwa mazingira ambayo kabisa kwamba niko mbali nje ya nchi na nini na nini na vitu vya namna hiyo, lakini kwamba wako hapa bado tungewashauri kwamba hata kama uko omba ruhusa, kama ni kazini uende ukachukua mwenyewe, ni nzuri zaidi kuliko kuna nini. Lakini katika mazingira ambayo unaona hakuna namna yote, basi lazima nikachukuliwe. Utaratibu ni kwamba unaandika barua ya kumtambulisha huyo mtu anayekwenda kukuchukulia kwamba fulani Hilda, mdogo wangu Hilda, naomba ni atakuja kuchukua hicho kitambulisho kwa niaba yangu, mimi ni kaka yake, unaeleza pale na nini. Na kwenye hiyo basi unaambatanisha ama kwa sababu atakuja nayo yeye, lazima aje na kopi yake ya kitambulisho cha NIDA kama anacho, ama namba ataandika naye, atakuja nayo ile namba pale
Mm.
Huyu anaenda kuchukua sasa.
unakwenda pale unachukua. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Kwa hiyo unamtuma mtu na huyu akifika pale anayekwenda kuchukulia, na yeye ataandika barua pale ya kwamba nimechukua kitambulisho hiki cha fulani bin fulani, mimi nikiwa ndugu yake, na nimekuthibitisha kwamba amechukua na amekabidhiwa.
Yeah.
Kwa hiyo huo ndio utaratibu unaofanyika, na tunafanya utaratibu kwa watu ambao pengine ni hata kama akiwa ni wa umri mkubwa sana, mzee hajiwezi, mgonjwa nini, basi anaruhusiwa kwa taratibu hizo. Kwa hiyo zipo taratibu hizo ambazo tumeziweka ili watu wakachukua vitambulisho. Lengo ni kwamba vitambulisho vichukuliwe.
Kwa hiyo barua anaielekeza kwa ofisi gani?
Ofisi ya mtendaji ama ni
Kwa NIDA?
Hiyo barua anaelekeza kwenye ofisi za mtaa, si ndio? Mahali anapokwenda kuchukua, wale ndio wanaogawa vitambulisho pale.
Mm.
Kwa hiyo unaelekeza kwa yule mtendaji. Yule mtendaji
Sasa kama yuko mbali hiyo barua, kuifikisha hiyo barua si ndio hiyo hiyo tu kwenda kuchukua mwenyewe, au hiyo barua anaweza aka
Yaani kwa mfano mtu anaweza kawa, kuna kesi moja ambayo ishatokea, mtu yuko mbali, aliandika barua akimtambulisha mtu ambaye anataka amchukulie kitambulisho chake. Akiandika ile barua ndani anaandika na namba yake ya NIDA. Yaani mimi sasa nataka wewe unichukulie kitambulisho. Namtambulisha bwana fulani, mimi bwana Ayubu Mwenda mwenye namba ya NIDA hii hapa. Namtambulisha bwana Joseph anichukulie kitambulisho changu ambacho kipo serikali ya mtaa fulani fulani fulani. Kwa tasaini. Ile nani nakala anaweza akaituma kwa njia ya email, njia ya pepe, akamtumia yule mhusika, akaiprint, akaenda nayo ile barua, akaenda serikali ya mtaa, akachukua kitambulisho.
Akaipeleka pale. Okay.
Kama kitambulisho kiko NIDA, basi ataandika kwenda kwa afisa wa NIDA in charge wa ofisi ile ya wilaya, ataipokea, atamkabidhi kitambulisho.
Yeah. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Kwa hiyo hata akiwa wapi wapi unaweza kumtumia mtu kwa email ama kwenye WhatsApp ana print, anasaini,
Ukasaini pale, ukaiskani, ukaprint,
Yeah, scan kwa ajili ya
anapeleka.
sawa sawa.
Lakini
kumbukumbu.
Sasa tusikilize pia wananchi wana lipi la kusema yatengeneza, kwa sababu kimsingi na wao wanazo changamoto zao ambazo wanaona zipo katika utaratibu mzima huu wa kugawa vitambulisho vya NIDA.
utaratibu ni barua.
Na mwenzetu Jafari Mponda yuko huko mtaani akizungumza nao. Jeff, karibu sana, habari za hapo ulipo?
Naam, asante sana wenzangu studio. Ni maeneo ya Shekilango hapa na tayari kuzungumza na wananchi kuhusu umiliki wao wa vitambulisho vya taifa ama vitambulisho vya NIDA. Habari yako bwana?
Safi, kwema.
Njema sana. Unaitwa nani?
Nasibu Abdul.
Nasibu Abduli, una kitambulisho cha taifa?
Kitambulisho cha taifa sina, sababu mzunguko wa kufuatilia ni mrefu sana.
Ushajaribu kufuatilia ukaona mrefu au maneno ya watu tu?
Sijafuatilia ila kuna mtu alifuatilia ndo alinikatisha tamaa.
Yaani wewe umesikia mtu tukakukatisha tamaa na wewe ukaacha, ndugu yangu.
Ndio tatizo ikawa hivyo.
Sasa unafahamu umuhimu wake kitambulisho hiki?
Umuhimu wake na ujua umuhimu wake mkubwa sana.
Inakuwaje sasa unaacha kikupite tu?
Ndio kama hivyo nilivyozungumza, yani ni mzunguko wake ni mrefu sana. Kufuatilia.
Yaani mpaka kukipata uzunguko ni mrefu wewe unavyoona. Lakini umuhimu unaujua.
Mimi ndio umuhimu na ujua.
Moja kati ya umuhimu ambao unaujua wa kitambulisho hiki ni nini?
Nakusaidia kwenye masuala ya kazi. Kwenye masuala kama kuna vitu vimepotea, baadhi ya vitu vako kuvipata na kwa rahisi.
Okay. Asante sana. Haya, huyo ni mdau wa kwanza ambaye anasema kwamba yeye hana kitambulisho cha taifa na hizo ni sababu zake. Mambo vipi bwana?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Deo Mwaipaja.
Naam, bwana Deo, una kitambulisho cha taifa?
Kitambulisho cha taifa sina.
Kwa nini bwana mpaka leo hii kitambulisho cha taifa huna?
Bwana, mimi kitambulisho cha taifa sina. Sababu yangu ya kwanza, mi cheti cha kuzaliwa inavyosemekana mzazi wangu kishapotea muda mrefu sana. Kwa hiyo inavyosemekana kupata nani kitambulisho cha NIDA bila kitambulisho cha kama una cheti cha kuzaliwa kitambulisho cha NIDA huwezi kupata. Kwa hiyo hizo process hizo za kukifuatilia hicho kitambulisho inabidi niende mahakamani, niende niliposoma si shule ya msingi, niende niliposoma si shule ya sekondari, alafu baada ya hapo tena ndo niende mahakamani, mahakamani tena nikaape, nikishaapa tena ndo niende si wapi huko Kibamba. Kibamba tena nikishaenda Kibamba tena kule kuna vipengele tena foleni si na nini, kuna hela tena mbele Kibamba pale na inabidi utoe, ndo huduma yako napewa haraka haraka. Kwa hiyo vipengele kama hivyo mimi nikifikiria, mimi shule nishamaliza zamani sana. Kwa hiyo unaposema nirudi kijijini kule nikaanza kufuatilia mafaili si wapi si nini, ndo niende tena wakanitengenezee cheti cha kuzaliwa. Kwa upande wangu mimi inakuwa ni ngumu, na amua tu bora niishi niendelee kuishi hivi bila kitambulisho cha NIDA.
Habari yako?
Nzuri za kazi.
Njema, unaitwa nani?
Mimi naitwa Olympia Mamboi.
Olympia Mamboi.
Ndio.
Una kitambulisho cha taifa?
Mimi ninacho kile cha kwanza kabisa.
Okay. Ilikuwaje ukakipata mapema kabisa?
Mimi ninaposikia chochote niko makini kufuatilia, kwa sababu huwezi kujua hiki kitu kinavoletwa kinaletwa kwa sababu gani. Yaani mimi familia yangu yote, mzee wangu, watoto wangu, waambia kinapotokea chochote uwe makini, uwe nacho. Kwa mbeleni kinakusaidia.
Kwa wale ambao mpaka leo hawana, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wajitahidi wapate vile vitambulisho, maana unapoenda popote, hata una mtoto wako umemsomesha vizuri, akienda huko akipata hiyo kazi anaambiwa lete kitambulisho cha taifa. Umenielewa? Maana wale wanatupatia bima za taifa. Kama una kile kitambulisho mzazi, unapata hasara, hata ile bima huipati.
Lakini vitambulisho hivi vililetwa mpaka katika ofisi za kata, watu hawajaenda kuchukua. Kwa nini? Labda
Wengine hawako makini kama tunavyofanya kazi hivi, mwingine hayuko makini kikazi, kujua kwamba nikifanya kazi hata kama nipo na mwenzangu nitamsaidia. Wengine wapo tu labda ile kufunguka hawajafunguka. Umeelewa?
Wewe umeona umuhimu wake, unawaambia nini sasa wale ambao bado hawajaona umuhimu wa kuwa na kitambulisho hiki cha taifa?
Nawaambia wajitahidi wapate vile vitambulisho, maana vile vitambulisho vinasaidia sana. Unapoenda popote, hata unataka kuchukua mkopo popote, unaambia una kitambulisho cha taifa, kama huna hata kile nani mkopo hupati.
Amina, amina.
Haya, mtazamaji wa Morning Trumpet, ni hayo tu kwa uchache ambao tumeweza kuyapata kutoka kwa wananchi, hasa katika maeneo haya ya Shekilango sokoni hapa Dar es Salaam.
Nakushukuru sana Jafari, na bila shaka na wewe pia utakuwa umeshapata kitambulisho chako cha taifa. Mimi ninacho Hilda.
Na mimi tangia mara ya kwanza kama mama alivyosema, walivyotangaza mchakato kafuatilia, kwa kilitoka mara ya kwanza na kukawa na marekebisho. Kwa nimekuwa nacho mpaka wakati huu.
Kabisa. Na ninachofurahi ni kwamba kuwapo wananchi ambao wanaamini na wanajua umuhimu wa hivi vitambulisho, kama mama hapo amezungumza kuhusu kupata mikopo, kuaminika pia kwenye taasisi mbalimbali. Ukienda kupata huduma mbalimbali inahitaji uwe na namba au kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwa Watanzania kuwa nacho. Sasa tumeona kuna hilo jambo la watu wanavyoichukulia NIDA tengeneza tangu kipindi cha nyuma. Mtu akisikia NIDA yani anaona hawa ni watu wa michakato, yani wa urasimu. Hilo jambo mmefanikiwa vipi? Mnawahakikisha vipi Watanzania kwamba hilo jambo sasa hivi halipo, NIDA ya sasa sio kama ya zamani?
Asante, nafikiri hilo tulikwisha lizungumza sana.
Mm.
Tulikwisha lizungumza sana kwamba kulikuwa kuna changamoto kwa sababu kimsingi mtu ambaye anajisajili anataka apate kitambulisho cha taifa, halafu pengine hakipati ndani ya muda ule, au kimekaa miaka na miaka anakuja hakipati nini na nini, atakuwa na malalamiko, atalalamika tu na hatafurahi.
Mm.
Lakini tulijitahidi kueleza kwamba changamoto kimsingi zilikuwa ni zipi, na sasa tumekwisha zitatua hizo changamoto, na ndio maana uzalishaji sasa ni mkubwa na tumezalisha kwa wingi, na sasa tumekwenda sasa kugawa vitambulisho kwa wingi sana na kuondokana na ile backlog ambayo tulikuwa nayo. Ndio maana tunasema kwamba mpaka kufikia mwezi ujao basi kila mtu ambaye alikuwa na hajapata kitambulisho na amejisajili wakati huo, basi vitambulisho anakwenda kupata. Kwa hiyo niseme cha kwanza ni hilo kwamba ni kweli kulikuwa kuna hizo changamoto ambazo tumekwisha zieleza ambazo zilisababisha hayo, lakini sasa changamoto zimekwisha kwisha muda, tunachapisha vitambulisho kwa wingi na tunavipeleka huko.
Yeah. Mm.
Lakini kinachotusikitisha sasa ni hicho ambacho tumekwisha kizungumza kwamba hawa wananchi wamekuwa muda mrefu sana wakipiga kelele kuhusu vitambulisho. Serikali imetuwezesha mamlaka, tumezalisha vitambulisho kwa wingi, sasa tumevipeleka huko, lakini bado wananchi hao hao walikuwa wakipiga kelele hawaendi tena kuchukua. Sasa hii ni kitu ambacho kinasikitisha kwamba tumekuletea kitambulisho na uzuri zaidi sasa tumekusogezea mpaka kwenye jirani na kwenye ofisi yako ya serikali za mtaa. Kwa hiyo ni wewe kuondoka tu kwenda ofisi yako ya serikali za mtaa, mambo yale ambayo utakwenda kuchukua, unakwenda kuchukua. Hilo nalo linakuwa ni tatizo. Sasa kesho na kesho kutwa utarudi tena utaanza kulalamika tena. Wakati tayari kitu tumekwisha kuzalishia, tumekwisha kupelekea hapo. Kwa hiyo tulitarajia kwa kelele zile ambazo wananchi walikuwa wakisema wanahitaji vitambulisho, basi saa hizi tusingekuwa tunazungumza baada ya vitambulisho viko pale.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini vile vile bado tunafikiri ni swala la ufahamu na uelewa, na sisi ndio maana tuko hapa, tutaendelea kutoa hii elimu. Umemsikia ndugu yangu hapa anazungumza kwamba hiyo bado process ndefu sana, mimi mpaka cheti cha kuzaliwa sijui ndio nikafanya sijui niende mahakamani nifanye si shule ya cheti cha shule ya msingi si sekondari, kitu ambacho si sahihi kihivyo, umeelewa eh?
Niende mahakamani, niende shule ya msingi nilosoma na sasa hii
Si sahihi. Kwa hiyo ni swala la mtu anaonekana kwamba hana uelewa na elimu tu au amelishwa tu matango pori na tuko
Na kwa faida ya wale ambao pia wana fikra kama hizo, utaratibu ni upi akiwa hana cheti cha kuzaliwa na anahitaji pia kitambulisho cha NIDA?
exactly. Utaratibu uko vizuri sana, labda kwa sababu uko msajili naweza nikazungumza, lakini msajili, hebu ieleze.
Naam.
nitolee ufafanuzi kidogo.
Asante sana. Utaratibu wa kwanza, mtu ambaye anaenda kujisajili kwa mara ya kwanza, kuna vitu vya msingi lazima awe navyo.
Yeah.
Kwanza kuna umri, kwa sababu tumeona huyo msikilizaji na alikuwa anatoa malalamiko yake ni kwamba anasema kuhusu cheti cha kuzaliwa. Kwa kumwangalia rika lake ni azidi miaka 35. Kwa umri wake huo anapaswa kuwa na cheti cha kuzaliwa. Kwa kuna rika ambalo kuanzia miaka 78 kuja mpaka hivi huku mbele, ni umuhimu wa kitambulisho cha kuzaliwa ni cha kwanza, cheti cha kuzaliwa cha kwanza, ambacho cheti cha kuzaliwa kinapatikana kwenye ofisi ya RITA, ambapo RITA pia wamekasimisha mamlaka kwenye ofisi za madasi ambapo wanatoka kwenye ofisi za wakuu wa wilaya.
Cheti cha kuzaliwa.
Kwa wamesogeza huduma na haichukui muda mrefu sana kupata cheti cha kuzaliwa.
Mm. Mm.
Lakini pia vile vile anatakiwa kuwa na nyaraka zingine, kwa mfano za shule, anatakiwa awe nazo kama ishasoma kama shule ya msingi, anatakiwa awe na leseni ya udereva, akiwa na leseni ya udereva, anatakiwa pia na nyaraka nyingine yoyote ambayo inamtambulisha kama cheti cha kadi ya kupigia kura.
Mm. Yes.
Hivyo ni vitu vya kwanza vya awali ambavyo anatakiwa kuwa navyo. Lakini anapoenda pia kusajili NIDA pia Tuna watu ambao tunafanya nao kazi, wadau ambao tunafanya nao kazi ambao ni wa muhimu, tunajiita pacha, watu wa uhamiaji. Kwa ukienda pale kuna baadhi ya details ambazo anaweza akazihitaji pia kutokana na jinsi anavyokuhoji yule mtu, kutaka kujua kweli huyu ni Mtanzania, kwa sababu kitambulisho ni cha uraia.
Yeah.
Kwa ni lazima awe Mtanzania au makundi mengine ambayo tumeainisha katika mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Kwa maswali anayomuuliza yule muhusika yata attract kuweza kutaka nyaraka nyingine zaidi. Ndio pale ambapo malalamiko yanakuja, nimeenda NIDA, nimeambiwa nipeleke sijui cheti cha kuzaliwa cha babu, cha bibi, mzanani. Ni kutokana na namna ambavyo mtu anataka kuchimba na kujua uhalisia wako, kuweza kutoa kitambulisho kwa mtu ambaye ni sahihi. Kwa hizo ni nyaraka za awali ambazo tunatakiwa kufanya. Lakini pia vile vile mamlaka tumeweza kujipambanua zaidi. Tumeweka mpaka online registration. Unaweza kuingia kwenye online registration ukasajili mwenyewe online. Kama vile ambavyo unaenda kusajili kwa wenzetu wa unataka kuchukua passport.
Yeah.
Unaingia online, unajaza form, unaiprint, baadaye form inaenda kupigwa mihuri ofisi za serikali ya mtaa, then unapeleka ofisi za NIDA kwa ajili ya hatua zaidi. Imepunguza pia ile foleni kwenye ofisi zetu, na pia wewe pia ile kusema kuna foleni nyingi sana nani ukienda NIDA, tumepunguza hiyo kitu. Kwa waende pia kwenye huo upande mwingine wa online registration, itawasaidia pia.
Jingine la mwisho, huyu mwananchi huyu alizungumza kwamba hasa na mpaka niende, nafikiri ni wa Ubungo, akasema mpaka niende kule nako nasikia kule nako ni hela ni nini. Sasa hii sijui anaitoa wapi eh? Usajili huu unako unafanya kwa ajili ya utambulisho na hatimaye kuja kupata kitambulisho chako ni bure kwa hatua za mwanzo, kama unapoanza ile mara ya kwanza ni bure, hakuna gharama zozote zile.
Yeah.
Sasa ikafanya kusikia kueleza sio kama kuna pesa na nini, anachukulia hivyo kama kuna pesa, unatoa pesa kwa nani? Huduma hii serikali inaitoa bure. Kwa hiyo wananchi kupata taarifa sahihi, hebu watembelee ofisi zetu kupata taarifa sahihi, watembelee tovuti yetu na nini, kuliko pengine kusikiliza tu taarifa za mitaani ambazo nyingine zina umesidi na zinakuwa sio sahihi.
Ndio.
Kwa wale ambao hawataona majina yao kwenye orodha ambao mmetoa, ni utaratibu gani ambao wanapaswa kufuata?
Na walishajisajili.
Na usajili.
Aha. Usipoona jina lako na ulishajisajili, maanake kwamba kitambulisho chako bado hakijafika.
Kipo kwenye mchakato labda.
Kwa mchakato cha kuzalishwa kinakuja pale. Kwa hiyo endelea kuvuta subira tu, baada ya muda vitakuja, kwa sababu zoezi hili la kujisajili bado ni endelevu, linaendelea. Hivi tunavyozungumza kuna watu wanaenda kujisajili na nini. Kwa hiyo kadri tunavyotoa vitambulisho vinapelekwa kule na nini, basi ile orodha inakuwa upgraded kwamba sasa kitambulisho chako kimeshafika. Kwa hiyo endelea kuvuta subira na tutakufikia, utapata kitambulisho chako.
Na hii orodha ambayo mmetoa ni kuanzia ni wote ambao wanakuwa wamejisajili au ni wale tu ambao vitambulisho vyao vinakuwa vimepelekwa katika eneo husika?
Orodha inayotolewa na kuwekwa pale ni watu ambao vitambulisho vyao tayari vimechapishwa na vipelekwa kwenye hiyo ofisi za mitaa. Kwa hiyo ndio orodha ambayo tunaweka kwenye tovuti hiyo.
Sio wale ambao tayari walikuwa navyo.
Sio wale ambao tayari walikuwa navyo, vile ambavyo tumevichapisha na kupeleka. Vile ambao tayari wanavyo maana yake wamesha saini, wameshachukuliwa, wameshavichukua. Kwa hiyo tayari pale majina haya hapa yameshaondolewa pale kwamba huyu tayari shapokea.
Kwa majina yao hayako kwenye orodha.
Kwa hiyo wale ambao vimezalishwa tayari vimepelekwa kule, sasa ndio orodha ambayo tunaiweka pale kukueleza kwamba sasa tembelea hapo, nenda utajua mahali ambapo kitambulisho chako kipo. Lakini kama alivyosema mwenzangu, vile vile orodha nyingine inawekwa kwenye ofisi za serikali za mitaa husika kwamba mtaa huu Mwanagati, basi vitambulisho vilivyoko hapa, orodha majina ni haya, vinawekwa pale, unakwenda unatazama, unaingia ndani unachukua kitambulisho chako. Kwa hiyo huo ndio utaratibu.
Safi kabisa. Sawa, wakati tunahitimisha, mtuambie, tumeona pia bado mnaendeleza kampeni yenu ya kuwafikishia wananchi vitambulisho katika mikoa mbalimbali nchini. Labda wananchi watarajie nini kwa siku za hivi karibuni, hasa katika kuongeza ufanisi kwenye kuhakikisha kwamba vitambulisho vinawafikia wananchi, lakini pia katika zoezi la kujiandikisha, kuandikisha wale ambao bado mpaka sasa hivi hawajajiandikisha. Karibu sana, tutamalizia na Tengeneza.
Asante sana. Cha kwanza tuko katika mikoa 9 kama tulivyoeleza hapo awali, ambao ni mikoa ya Geita, Manyara, Mwanza, Pwani, Rukwa, Shinyanga, Tabora, Simiyu na Tanga. Hii ni mikoa 9 ambao so far uzalishaji wake tumeshaanza kukamilisha na vimeanza kutumwa, tunaanza maandalizi ya kuvigawa. Na pia mikoa mitano, uzuri kwamba inaenda mikoa 9, pia kuna mikoa mitano mingine ambayo saizi na yenyewe hivi karibuni tunajiandaa kwa ajili ya kuanza kupeleka vitambulisho. Tushamaliza uzalishaji, tunaanza kuvipeleka vitambulisho kwenye mikoa. Mikoa ya Iringa, Katavi, Njombe, Singida na Songwe. Kwa tunapeleka mikoa mitano.
Sambamba na hilo pia kwa upande wa Zanzibar katika awamu hii pia zoezi limeshaanza, wameanza kugawa vitambulisho katika maeneo yao na vingine vinaendelea kupelekwa. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi kutembelea kwenye tovuti zetu kwanza. Alafu pia vile vile kama alivyosema kiongozi kwa kuhusu namba kutuma ujumbe. Na tutaweza kufika sasa kukamilisha utaratibu wetu wa kutuma na ujumbe kupitia mamlaka ya TCRA.
Mm.
Kwa namba zile sahihi za usajili namba ya NIDA. Kwa utapeleka vile vitambulisho huko. Lakini tunahamasisha pia wananchi kutembelea ofisi za vijiji. Ukifika kule kwa ile list ambazo zitakuwa zimebandikwa, basi uweze kuangalia ile list. Akishaona jina lake basi atauliza ofisi ya kijiji husika au mtaa, utaratibu ukoje, atapewa utaratibu wa kupata kitambulisho chake.
Mm.
Hiyo ni kwa ajili ya vitambulisho. Lakini pia katika usajili.
Yeah.
Kwa usajili tumekuwa pia tukipata changamoto ya watu kujitokeza kwenye ofisi baada ya matukio. Yaani kuna tukio labda la kujisajili JKT, kuna tukio labda la loan board wa vyuo vikuu, kuna matukio labda ya scholarship wanaenda kujazana kwenye ofisi zetu. Sasa mamlaka iliandaa utaratibu ambao tumeshaanza kupeleka pesa kwenye baadhi ya ofisi za wilaya mbalimbali ambazo tumeona hapa kuna changamoto kubwa sana.
Mm.
Tumeshapeleka katika ofisi karibia wilaya 30 na sasa hivi tunategemea kupeleka kwenye ofisi karibia wilaya 25 fedha.
Yeah.
Lengo kubwa tumesisitiza kwenda kufuata maeneo ya shule na vyuo, kwa sababu hao ndio ambao wanakuwa sasa.
Ndio, ndio.
Wakishamaliza vyuo wanaenda vyuo vikuu. Sawa, vyuo vikuu pale wanahitaji loan board. Ndio tumepata makundi makubwa sana hapa. Wengine wanaenda jeshini kujiunga na jeshi. Kwa hiyo tukasema tupeleke sasa nguvu kubwa kwenda kusajili maeneo haya ya vyuo na sekondari kwa watoto wamefikisha miaka 18. Tukishawasajili wale sasa tutapunguza pia ile mrundikano wa watu kwenye ofisi zetu za wilaya za usajili wakipata huduma, ambapo unakuta anachelewa kupata huduma ile kwa wakati na anakosa kupata service ambayo alitegemea kuipata. Kwa hiyo tunahamasisha pia wananchi kujitokeza kujisajili. Mathalan huyu jamaa aliyesema hapo mwanzo kwamba amesikia kuna ukiritimba, kuna nini mlolongo, sijui cheti cha kuzaliwa.
Kuna pesa zinahitajika.
Huyu anasubiri sasa, anasubiri hitaji lake kwamba kuna mkopo kikundi fulani, kuna mkopo anatoa milioni moja moja.
Mm.
Yeye hana NIDA, ataenda ofisi ya kwetu kusajili. Akifika kule sasa anataka haraka haraka ile, ataanza kulalamika, oh, huduma zinachelewa. Sasa watu kama ni wengi, tunahamasisha wananchi wajitokeze mapema mapema kabla ya kusubiria matukio, uende kujisajili. Taratibu ziko wazi, taratibu ni rahisi sana. Pia vile akaenda kwenye online registration akafanya usajili kule, akapata namba yake mapema na kitambulisho chake kiweze kuzalishwa mapema katika hizi awamu ambazo tunazalisha kwa mkupuo ambao unaendelea sasa hivi.
Mhm.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuhitimishe.
Kwa kuongeza kidogo katika hilo sasa, kama alivyoeleza vizuri sana Bwana Ayubu hapa.
Mm.
Tunaendelea na uzalishaji kwa sababu lengo ni kwamba kufikia mwezi wa tatu kama jinsi ambavyo tulikushazungumza na Mheshimiwa Waziri akazungumza hilo kwamba kila sasa mwenye namba apate nani yake
Mwezi wa tatu mwaka huu.
mwaka huu, kwa maana mwezi ujao, na tunakwenda kuclear hiyo. Hii kitu sasa ibakie historia, tubaki tunaendelea na wale wapya ambao wanaendelea kujisajili, tunatoa hiyo.
Mhm.
Tutakuita mwezi wa 4 hapa tu.
Mtanita tu, wala haina shida.
Ndio, ndio.
Yes kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio dhamira, hiyo ndio dhamira yetu. Tulikuwa na mikoa 12 nilizungumza mwanzoni ambayo tayari tulinani.
Mm.
Kwa sasa hivi mikoa 9 inajiandaa kuanza kugawa sasa vitambulisho kwa wananchi kwenye ngazi za mitaa na nini.
Yeah.
Uzalishaji kama alivyozungumza mwenzangu hapa tayari umeshazalishwa vitambulisho hivyo, vimeshapelekwa huko, ile ambayo maeneo machache ambayo bado ndio wanamalizia malizia wanapelekewa katika mikoa hiyo 9, na tayari baadhi ya mikoa imeshaanza uzinduzi katika ngazi ya mkoa. Jana tarehe 10 na ngapi? 14, siku ya Valentine, Nilikuwa namtania
14.
Mm.
afisa wetu wa kule Tabora, naambia mnazindua siku ya Valentine, furahi kwaje. Wamezindua zoezi hilo. Mkuu wa mkoa Batrida pale amezindua, wanaanza uzalishaji, tayari wanaanza kutawanyisha sasa kwenye wilaya na kwingineko. Mkoa wa Mwanza kesho, CPA Amos Makalla anazindua ile zoezi Mwanza kesho. Ukishazindua anapeleka kwenye wilayani huko na hatimaye kwenye ofisi za kata na vijiji. Na mikoa mingine tayari hiyo 9 imeshaanza kujiandaa kwa ajili ya kufanya hizo zoezi. Baada ya hapo tunahamia mikoa mingine. Mwezi wa pili tunasema finito, kwisha habari. Tumefunga shule, tunakula pilau.
Finito, au sio?
Tunakula nani pilau au nani tunaita nini biriani.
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 Hayo, nafikiri sasa hivi ile misemo ya Bwana unavimba kama afisa wa NIDA haitakuwepo.
Haitakuwepo. Lakini kwa kweli katika kitu ambayo tunapenda kweli kusisitiza wananchi waende wakachukue sasa vitambulisho. Mmetupigia sana kelele serikali waende wakachukue sasa.
Haya, sawa sawa. Na bila shaka Mwenda alituelekeza hapa utaratibu ule wa kuingia kwenye
Kwenye website.
Yeah.
website. Kuna namna pia wewe mwananchi ukiwa hapo nyumbani tu na simu yako unaweza ukajua kitambulisho chako kilipo.
Exactly.
Labda Mbuya kwa haraka haraka, hebu sisitiza, hebu tupe kwa haraka haraka ule nani, unaingia kwenye website.
Okay, sawa. Unaingia kwenye website ya NIDA www.nida.go.tz. Ukishaingia pale itakuletea picha mbele ya ukurasa wetu. Utaenda mwisho kabisa, kuna eneo limeandikwa kitambulisho cha taifa, kina alama ya plus ya jumlisha. Unabonyeza pale. Ukishabonyeza pale itakuletea vitu viwili ndani. Cha kwanza cha juu kimeandikwa ijue namba yako ya kitambulisho cha taifa NIN. Cha pili, fahamu kilipo kitambulisho chako cha taifa. Utabonyeza pale fahamu kilipo kitambulisho cha taifa. Ukibonyeza pale kitakuletea mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Ukishaenda pale utaenda kwenye mkoa ambao wewe ulijisajili. Kama ni Dar es Salaam utabonyeza Dar es Salaam. Ukibonyeza Dar es Salaam italeta wilaya zile zote tano. Utabonyeza wilaya ambayo ulijisajili. Kama ni Kinondoni utabonyeza Kinondoni. Ukibonyeza Kinondoni itakuletea kata zile zote zilizo katika wilaya ya Kinondoni. Utaenda kwenye kata uliojisajili. Kama ni kata ya Bunju utabonyeza kata ya Bunju. Ukibonyeza kata ya Bunju itakuletea mitaa yote karibia sita ile ambayo inapatikana kata ya Bunju. Utaenda kwenye mtaa ambao ulijisajili. Kama ni mtaa Mabwepande, Bunju Way, utabonyeza kwenye mtaa husika.
Husika.
Ukishabonyeza pale kwenye mtaa husika itakuletea listi ya majina yote ya watu ambao vitambulisho vyao vishafika kwenye eneo husika.
Sasa kulikuwa na wasiwasi kwa vile vitambulisho vya kwanza vilivyotoka vilikuwa vimeandikwa tarehe ya mwisho wa matumizi,
Sawa. Ya ku expire. Tofauti na hivi vya sasa hivi,
Yeah, okay.
na awali lilitoka tamko kwamba hakuna ku expire.
sio? Hakuna ku expire.
Kuna yoyote ambayo limebadilika?
Yeah, niseme tu kwamba moja, kwa wale wenye vitambulisho vyenye tarehe hiyo iko wazi, ishazungumzwa kwamba nenda tu unatumia kama kawaida, haina shida hapo.
Haina shida. Hata muda ukipita sisi tutaendelea kuchukua kwa sababu
Haina hata muda ukipita, yani ni kwamba ile ipo tu pale sasa kama picha tu, lakini kimsingi haifanyi tena kazi. Na watu wa huduma wanajua kabisa kwamba hilo halipo tena, hawaangalii tena tarehe wala haipo tena.
sema kuna wengine ofisi nyingine huko za nchi za nje wanaweza wakatumia kila wasema mbona kitambulisho chako kinaonyesha kime expire bwana.
Kuna utaratibu.
Sasa tunachosema kwa kwenye kesi za namna hiyo anaweza akabadilisha tu. Anakwenda anatengeneza kitu kitambulisho kingine
Kwa gharama.
Kwa gharama lakini.
of course
Kwa gharama zake sasa
Yeah.
kwa sababu ni unachapishwa
za 20,000 hiyo mnasema.
Yes.
yes, yeah. Basi otherwise hivi tunavyovitoa sasa hivi kuanzia toka wakati huo tangazo havina expiry date wala haijaandikwa.
Havina expiry date.
Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Haya, shukran sana.
Sawa.
Ulizungumza hapo kuhusu uzinduzi ambao mnaofanya kesho. Tunawatakia kila laheri na tunawatakia pia kila laheri kwenye mchakato wenu wa kuendelea ku brand NIDA hii. Watu waondoe tu hizo fikra kwamba sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na hivi karibuni mtaungana na Rita, mtakuwa kitu kimoja kama ambavyo ilitangazwa.
Yeah.
Kwa pia tutapata wakati mwingine wa kulizungumzia na hilo.
Yeah. Sawa.